Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuposti picha ya Diamond Platnumz ambayo imepigwa 1993 na picha ya Zari Boss Lady ambayo imepigwa 1993. Zote kaziposti, alafu akawaambia watu jamani, someni hapo tarehe pamoja na mwaka, alafu nipe komenti zako unasemaje. Huyu akaja akasema kwamba ushaambiwa wamama wanajua kupika ugali. Huyu akaja akasema sio kupika, wanajua kusonga ugali na kuosha mwiko uliosongewa. Okay. Akaja akasema Diamond Platnumz is over 18 right? Huyu akaja akasema pia kwamba hapo kipindi Zari Boss Lady anapiga picha ndio ilikuwa siku kakaangu anazaliwa. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa hela, hata mimi kuna katoto ka mtu hapa kananinyatia balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona hivyo kuzidiana miaka tunafahamu kabisa. Unafikiri juzi waliitana dada na kaka walikosea? Yakaja akasema Zari anamzaa Diamond wima bila maumivu. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo ni mama na mwanaye. Anasema kwamba au mimi ndo sijaelewa. Kwa sababu kwamba sema Zari bwana aheshimiwe, naye kisu toka kitambo, sio wa kispoti spoti. Yakaja akasema age is just a number as long as no forcing issues and someone is happy, who cares about the age anyway. Sema kwamba life is too short bwana, so kuenjoy. Yakaja akasema kwamba kambemenda sana nasibu wetu aisee. Kwa sababu kwamba Zari ana kesi ya ubakaji aisee. Anasema na mtu asiguse comment yangu. Kwa sababu kwamba the fact that you don't understand English, I will not tell you kwamba I will now tell you to go and look for the meaning of the word rape. Mwingine pia akaja akasema cha ajabu ni kipi sasa hapo kwani? Akaja akasema pia kwamba tarehe hiyo hiyo baada ya miaka 7 ndio nimezaliwa. Du, Zari Boss Lady ni mkubwa kuliko baba yangu. Akaja akasema kwa hiyo tukusaidie Jabongo bwana, hampendi ukubwa. Lo. So hapa anasema eti baada ya miaka 7 yeye ndo akazaliwa. Sio kwamba eti Zari ni mkubwa kuliko baba yake. Kasa kwa mnataka kusema Zari the Boss Lady anaweza kufika miaka 55 kwa sasa hivi. Maana hiyo picha hapo hapungui miaka 15 au zaidi. So tuassume kama kwenye hiyo picha Zari alikuwa na miaka 10 na tuseme Zari alikuwa na miaka 15 au sio? Sasa miaka 15 kuanzia 1993 miaka 31 mpaka leo, jumlisha miaka 15, maana yake anakuwa na miaka 46, sio miaka 50. Unaona bwana. Let's say hapo let's say alikuwa na miaka 20 basi, maana yake ana miaka 21. Ana miaka 51 mpaka sasa hivi. Let's say hapo alikuwa na miaka 10, maana yake ana miaka 41 mpaka sasa hivi. Kwa hapo maana yake ni kama alikuwa na miaka kama 12 hivi, 12 ambao sasa hivi ana miaka 43, au sio? Yeah. Kwa hiyo ni mle mle tu. Kwa sababu kwamba haijalishi mama niliye, kwamba haijalishi mama ni kulelewa na mshangazi, kwamba haijalishi mama lakini kulelewa na mshangazi hadi raha. Akaja akasema pia kwamba hapo Zari kashaanza kupelekewa moto. Of course miaka 10, let's say miaka 10 na ngapi? Ndio maana mimi nikasema kwamba hapo yani kama ile mahusiano yale ya kawaida kawaida, so unaona hata pigo zake ambazo alikuwa anazipiga tu mahusiano tule twa kitotototo tupo hapo tayari tumeshaanza. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka kusemaje Mange Kimambi? Kwa sababu kwamba kama ni hivyo basi Zari Boss Lady atakuwa anakaribia miaka 50 ama ana 50 kabisa. Hiyo 40 anatuongopea. Yakaja akasema kwamba wembamba wa reli treni inapita. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mbona hujanitagi na nilikwambia mimi. Okay. Yakaja akasema pia kwamba mimi ndo nilikutagi kwenye hiyo picha. Niliposti jana, leo kwamba leo umeiweka kimya kimya. Mange Kimambi sijapenda. So hapa anasema kwamba hiyo picha aliiweka yeye. Alafu Mange Kimambi hajamposti, na of course ni kweli. Aliposti jamaa. So Mange yeye kaenda tu kuchukua kule, na by the way alimtagi pia Mange Kimambi. So ndio hivyo.
Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Sadala yawezekana ana date na bi mkubwa wake. Akaja akasema damu kubwa au, kwamba damu kubwa au hapo Zari angejitahidi angemzaa kabisa kwa huo umri Zanzibar Swed alionao hapo pichani angemzaa Diamond aise. Huyu akaja akasema ni kweli, lakini bora ya Zari wewe, yani umechoka kushinda hata Zari, kwa sababu kwamba hata bibi naye alikuwa mwali, kwa sababu kwamba kwani ni bibi nyie? Anasema kwamba kama ni bibi nyie na wahusu nini? Mbona anawazidi kwa kila kitu? Yakaja akasema yani wewe unapata faida gani hivi? Inakuwaje mkafuatilia maisha ya mtu ambaye huwezi kulingana naye kwa bongo, kwamba wabongo bwana. Yakaja akasema wewe ni ghost, wewe ni ghost, utaishi hivyo milele, kwamba wewe ni ghost utaishi hivyo milele. Alafu Mange Kimambi na Zari si wanalingana umri. Yakaja akasema kwamba mijanaume ndo inatokwa na mpovu, katafuteni pesa bwana, ombea kwa ajili ya wadada tu. Yakaja akasema Zari ni bibi, sema anajitunza sana isee, kwa sababu kwamba sasa ndo aweke silicone, kwamba sasa ndo aweke silicone usoni jamani. Yakaja akasema dawati la jinsia lipo kimya jamani kwa hii hali. Yakaja akasema kama kuku yani jogoo anampanda hata amtetea aliyemtotoa. Yakaja akasema shida ni nini kwani? Zari alikuwa anaweza kumzaa Diamond. Anasema ingelikuwa mkubwa usawa wa mama yake hapo sawa, ila hapo ni poa tu. So ya huyu hapa anasema kwani nini shida? Kwani Zanzibar Swedi hapo alikuwa na uwezo wa kumzaa Diamond au mpaka sasa hivi ana uwezo wa kumzaa Diamond? Huyu akaja akasema kwamba huu userious ungeweka shule sasa hivi ungelikuwa Mama Samia. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, nimekutumia namba ya mwenye nyumba wangu kagoma kunikopesha hela nimlipe kodi.
A hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.